Musa alifia juu ya mlima Nebo wakati huo, na jukumu la kuongoza Waisrael kuvamia Palestina akapewa Joshua. Baada ya kuvuka mto Jordan, wakafika mji wa Yeriko na kuta za mji huo zikaanguka, pengine kutokana na tetemeko. Wakauteka bila upinzani, wakakalia nchi. Uvamizi huu wa Waebrania kwa mara ya pili ulikuwa mpango wa muda mrefu, kati ya karne 2 hadi 4. Waebrania hawa walitekeleza uhai na mali za wenyeji kutoka milimani hadi kwenye mabonde na nyika. Na kwa kuwa sasa nguvu ya Wapalestina ilikuwa imebuniwa kwa uvamizi huu, kabila lingine la Wafilisti na mengine ya baharini ambayo hapo mwanzo hayakuthubutu kuvuka makutano ya mto Naili yalipata mwanya wa kuivamia Palestina. Hatari hii ilisababisha Waebrania kuunda umoja wa kitaifa ili kujihami na uvamizi. Kwa hiyo walihitaji jemedari shupavu na mwenye uwezo. Wakamchagua Sauli kuongoza katika vita dhidi ya uvamizi wa Wafilisti, ambaye alifanikiwa kuunda jeshi la kudumu, silaha zikiwa mikuki na kombeo. Hata hivyo, hakuweza kufanikiwa kujenga serikali imara ya umoja wa kitaifa wala kuzuia vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mara kwa mara. Daudi alichukua utawala kutoka kwa Sauli ambaye alijiua kwa kushindwa vita na Wafilisti. Aliweza kuyaunganisha makabila na kuanzisha utawala wa kinasaba dynasty uliodumu kwa miaka 400 na Yerusalemu ikawa makao makuu ya taifa la Israel. Utawala wake ulikuja kipindi kile kile cha kuanguka kwa falme za Mashariki ya Kati. Akaitumia vyema ombwe hii ya kimadaraka, administrative vacuum, yeye na mfalme aliyefuata Suleiman kujenga utawala imara. Kwa njia hii, karibu miji 400 iliweza kuunganisha kuunda shirikisho la kitaifa. Jeshi la taifa likaimarishwa kwa matumizi ya magari ya kuvutwa na farasi. Daudi alifariki kabla ya kukamilisha mipango yake na mwanaye Suleiman akatawala mwaka 961 mpaka 922 kabla ya Kristo. Moja ya kazi kubwa alizozifanikisha Suleiman ni ujenzi wa hekalu na kufanya Yerusalemu kuwa makao makuu ya kidini na kisiasa. Hata hivyo, pale mwanaye aliporithi utawala uligawanyika, Yerusalemu ukafanywa mji mkuu wa mfalme mpya wa kusini Yuda, na Samaria ukawa makao makuu ya wafalme wa kaskazini Israel. Pigo la mwisho kwa Waebrania lilikuja mwaka 597 kabla ya Kristo, wakati mfalme Nebukadreza wa Babel aliwapoteza zaidi ya theluthi ya Waebrania na kuwapeleka utumwani nchini Babel. Hapo ndipo falme hizo mbili zilipofikia kikomo. Kwa vizazi viwili mfululizo, Waebrania walitumikishwa Babel, na wakati huo huo machafuko yaliendelea huko Yudea na Israel. Hekalu likavunjwa na kufanya dini kongwe ya Musa na manabii kufifia na hatimaye kutoweka. Wakiwa Babel walimkumbuka Musa, manabii na nchi yao, wakazidi kujipanga na kujipa moyo kwamba Mungu wa Israel hakubakia Palestina, alikuwa Mungu wa Israel popote wa Israel walipokuwa na sheria zake zote. Waliendelea kusali pamoja na kwa kiburi cha kiimani walikataa katakata kuchanganyika na jamii ya Kibabeli kama ilivyoelekezwa katika Zaburi 137. Kando ya mto Babel ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni katika miti iliyopo katikati yake, tukavitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuimbie wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini. Wengi wanaamini Israel inalindwa na inatetewa na madola makubwa ya Ulaya Magharibi ambayo yanafuata siasa za kibeberu. Bado inaaminika Wapalestina wanateseka ndani na nje ya taifa lao kutokana na ubeberu huu. Wengine wanaamini Israel ni vamizi na kwamba Mungu hawezi kuruhusu watu kuua wengine tena ndani ya ardhi walizozikalia muda mrefu, na kwamba Marekani inaonekana ni mnafiki kuendesha usuluhishi kati ya Palestina na Israel, na kwamba haina tija kwa kuwa Marekani inaingia kwenye vikao vya usuluhishi ikiwa upande mmoja wa Israel, kwamba Marekani ipo na Israel moja kwa moja katika wema na ubaya unaofanywa na taifa hilo la Kiyahudi. Kwa nguvu kubwa ya Marekani kama taifa kubwa la Israel imekuwa ikifanya itakavyo huko Mashariki ya Kati bila kuchukuliwa hatua yoyote na jumuiya ya kimataifa. Mwaka 2012, mfano shirika la sayansi, elimu na utamaduni wa Umoja Mataifa UNESCO liliweka Palestina kama mwanachama wa umoja huo. Marekani mara moja ilitangaza kuondoa misaada yao katika shirika hilo. Makala hii ya leo inaletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni Bure kabisa, yaani hakuna malipo. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote anatumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yangu ya Davistar Mata.